Aha.
John, niko mu meeting, nitakuita
Jambo.
Jambo.
baadaye, niko mu meeting.
Jambo.
Kwa majina wananiita Bora Bahizire.
I'm called Deborah Baizire.
Niko mwanamemba wa timu Maendeleo hapa Juru.
I'm also a member from Maendeleo team in Juru.
Kweli ya kwanza mi nasema ni kukushukuru
First of all, I'd like to thank you
kwa mafundisho ambayo unaendelea kutupatia.
to see how you are giving your time to share with us most of the time.
Mie binafsi nilikuwa na magumu mingi sana.
You know, I had a lot of challenges in my life.
Nilikuwa nakaa nyumbani nikajifunga mi mwenyewe.
I used to stay in my home, my house, and close all the doors, staying there alone.
Nilifunga vitu vilisumbua roho yangu sana.
Because in that time, I had a lot of things in my heart, but I didn't want anyone else to know it.
Juu ya vitu vibaya vilinipitia mu maisha.
And this is because of what happened to me in my life.
Kama vile uliongea juu ya maisha yako kuteswa na wazazi, na mimi nilipitia ile.
The time we were talking about your life, in that time when you were young, you were talking the same story as what happened to me.
Mie niliteswa na mamangu mzazi.
You know, my mother, my real mother, was very tough on me, and she treated me badly.
Alinisumbua sana kimaisha, kama sikufanya kazi, nilikuwa msika moya tu.
Because I was born the single girl in our family.
Kama sikufanya kazi zote, kukasalia tu moya, ndapigwa mbaya sana.
She used to give me hard work, and if I don't finish all, she will beat me very bad.
Na iliniletea kumchukia maisha yangu yote.
Then after that, I hate my mother very much.
Vita imekimbia, nimeenda sikumulaga.
And even the time I ran the war, I didn't even tell my mother where I'm going
Juu ya kumchukia tu.
because I didn't love her. I hate them very much.
Tumefika hapa, maisha tumefikia nayo imekuwa mbaya.
The time we arrived here, the life became very tough.
Mie binafsi nimefikia wakati ya kufikiria mi naweza jiua.
There is a time I started thinking to kill myself
Lakini Mungu wa mbinguni mwenye angali napenda maisha yangu
because I noticed that God didn't want that to happen. He loved me so much.
akanipatanisha na hawa ndugu Papa Pastor David,
I don't know how I met David.
akatupatanisha na Papa Jean Paul,
I don't know how I met Jean Paul.
wakatupeleka huku kwenye muko,
I don't know how they connected us to you.
tukasikia mafundisho.
You started the sharing with us.
Kweli mafundisho ilitusaidia sana.
For sure, the sharing has helped us very much.
Na tukaenda mu kankingi wama mu village tunawapasha hizi habari.
For sure, we don't keep quiet. We are talking to people what we have discovered in our lives.
Juu kuko bamingi bebako nateseka sana kama mie nilikuwa, kuko wengine nabo bangali vile.
Because we are still meeting other people who are suffering as I was suffering before.
Nilishukuru sana kwa mafundisho, lakini shida yenye iko na nichukiza mie binafsi,
But there's something that is still giving me trouble.
tukifika hapa kwetu Juru hatuna moto, hatuna umeme.
And the very big challenge we have here in Juru, we don't have, there is no power energy.
Kuna wakati tunakuwa tunafata mafundisho,
There is a time we gather for the sharing.
moto inakata, simu inazimika.
Sometimes The phone, the power goes off.
Tunaenda na hatusikie, hatumalize mafundisho.
I remember one time we didn't even end our sharing because of that challenge.
Kwa hiyo ni ombi kama kunaweza kuwa gisi tupate hiyo umeme itakuwa mzuri sana.
But we are still praying God. Maybe one day we may get even a small solar energy to supply power to us. I think that will be real wonderful.
Nashukuru mafundisho yako ya leo imenigusa kabisa.
And also what you were sharing today has touched my heart very much.
Inakuwa kama mie njo ulikuwa naambia.
And when you were sharing, I was looking at you as if you are just addressing to myself.
Umeokoa nafsi yangu.
You have saved my soul.
Juu nilikuwa siongea, siwezi ita hata mamangu, simuitake.
Can you imagine? I didn't want even to call my mother. I didn't want even to call her, even to talk to her.
Lakini nashukuru sana, leo ndaanza mpigia simu.
Thank you so much. When I leave this place, I'll give my mother a call.
Asante.
I said,
The voices is the lower sharing.
yeah, sorry, David. I said, yeah. I said, thank you, Bora. It's very touching what you shared.
Asante sana Bora, umezungumza maneno ambayo imegusa moyo wangu.
I see you, sister.
Ninapokuangalia naona tuko wadada.
I am so grateful for all that you are seeing for yourself through this sharing. Thank you for coming.
Na ninakushukuru sana kwa yote ambayo umepata katika hii mazungumzo, na nakushukuru sana kwa kuwa kwako leo, siku ya leo.
Thank you also for sharing about the electricity situation. We did not know that. And we will put the solar power on the list to raise money to get you some energy.
Asante sana juu umezungumza tena swala la umeme. Tutafanya nguvu yote mupate kasola huko kwenu.
Yeah. Yeah. It's so good to speak up when you have something to say, and it makes me feel so good that you all feel comfortable to speak up when you have something to say.
Unaona, shi tunapendaga kama mtu uko na kitu ndani ya roho uongee, kwa sababu sio vizuri unakuwa na neno na huku unaificha, haitasaidia.
Yeah. And I'm also going to call my father, sister. It's been a while. I'm gonna do that.
Na umenikumbusha dada yangu, na mimi nitaita baba yangu leo.
Oh.
Asante, asante.